Lakini vile vile serikali imeendelea kuhakikisha kwamba inafanya utambuzi wa mapema na kutoa afua stahiki kwa watu wenye ulemavu. Na kama mtakumbuka, tarehe 16 Machi 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na kikao kikubwa na watu wenye ulemavu ambacho kilifanyika katika Ikulu ya Chamwino. Na moja ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwa Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu pamoja na Wizara ya Afya ni wizara hizi mbili kushirikiana na kutengeneza mfumo ambao utawezesha kufanya utambuzi wa mapema na kutoa afua stahiki kwa watu wenye ulemavu. Napenda kutoa taarifa kwamba tulitekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tuliweza kutoa mwongozo huo wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watu wenye ulemavu mwezi Disemba 2021. Na tayari Wizara ya Afya inaendelea kuchukua hatua mahususi za kuimarisha kitengo cha magonjwa ya masikio, pua na koo katika hospitali za rufaa za mikoa, na vile vile wameendelea kusomesha madaktari. Nadhani huwa mnakutana na waziri wa afya, amekuwa akieleza namna ambavyo serikali imekuwa ikiwezesha kusomesha madaktari katika fani mbalimbali. Sasa mojawapo ni hii fani ya masikio, pua na koo. Kwa hiyo sambamba na kuimarisha huduma, lakini pia madaktari wameendelea kusomeshwa kwa wingi na watoa huduma wengine wa afya na ustawi wa jamii, na lengo hili sasa ndio kuwawezesha kufanya utambuzi wa mapema na kutoa afua stahiki kwa watu ambao wanakuwa na dalili za kuwa na changamoto ya kusikia. Na labda tu nitoe taarifa kwamba baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hospitali zote za rufaa za mikoa na za kanda zimekuwa ni vituo vya utoaji wa afua stahiki kwa watoto ambao wanakuwa wanatambulika sasa kuwa na dalili za ulemavu. Na lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunawatambua mapema watu wenye ulemavu na kuwapa afua stahiki ili kupunguza makali ya ulemavu wao au ikiwezekana kuyaondoa kabisa, sababu upo uthibitisho tu wa kisayansi kabisa na kwa kitakwimu kwamba kuna watu ambao wakibainika kuwa na ulemavu wakiwa bado wadogo, wakipewa afua stahiki, kuna wengine ambao ule ulemavu unaondoka kabisa au una makali yake yanapungua. Kwa hiyo labda hata pengine mtu badala ya kuwa hawezi kabisa kutembea, angalau atatembea kwa magongo, na watu labda ambao kama masikio yangekuwa asisikie kabisa, anaweza akafanyiwa taratibu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la Mheshimiwa Rais, kuona kwamba tunaweka afua stahiki, na hivyo hiyo ni hatua ambayo tayari imeendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo sisi kama wizara ambao tunasimamia mwongozo huo wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watu wenye ulemavu, tumeendelea kutoa elimu kwa maafisa maendeleo ya jamii, kwa maafisa ustawi wa jamii, na hata mwaka 2022 tulikuwa na kikao na maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii wote nchini kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwasisitiza kwamba wahakikishe tunatekeleza kikamilifu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya utambuzi wa mapema na kuwapa afua stahiki watu wenye ulemavu kwa lengo la kupunguza makali yao.